Asante. Kwa majina naitwa Michael Simon Mwamwembe, almaarufu Kilaiti, diwani wa kata Kiwira. Kipekee tu niseme ninawashukuru sana kuja kutupa nafasi hii ya kuja kutembelea sehemu yetu, kuja kuongea na sisi, kuona kwamba tunaweza tukashare idea na mawazo namna ambavyo tunaweza tumefikia sehemu ya uchaguzi. Ndugu zangu, ni kwamba uchaguzi mpaka sasa sisi tunaweza tukasema tushashinda kwenye kata yetu ya Kiwira. Ukifuatilia historia ni kwamba Kiwira ni ngome ya Chadema muda wote. Sisi ngome tumeilinda mpaka sasa iko salama, kama ambavyo leo naongoza kata nikiwa ni diwani kwenye kamaka yangu ambayo wenye viti wote walikuwa ni wa CCM, lakini pamoja na yote na dhuluma zote, mwisho wa siku tulikuwa tumeweza kufanikiwa na tukaweza kuchukua udiwani. Kwa kipekee tu niseme tumejipanga vizuri kuelekea uchaguzi huu. Tunakwenda kurudisha ngome yetu ya Chadema ambayo kiuhalisia ndio tumaini pekee la watu wa Kiwira ambao wanaamini, wanaona maono ndani yetu na ndani ya chama. Kwa hivyo tumeanza mkakati na mchakato muda mrefu, sio kwamba kwa kukurupuka. Tumeanza kwa muda mrefu. Sisi kama nilivyosema, uchaguzi ni au wanasema siasa ni science kama sayansi zingine. Kwa hiyo tumejiandaa tangia hata leo tukiingia kupiga kura pasipo hata kufanya kampeni, tushachukua vijiji vyetu vyote, kwa sababu tunajua namba ambazo tunazo mpaka sasa hivi. Sisi tuliingia kuhamasisha watu sana. Kijiji changu pekee ambacho tunatokea tumeandikisha zaidi ya watu 4,100, na kwa ujumla wa kata yetu yote tumekwenda kuandikisha watu zaidi ya 12,000, 13,000. Kwa hivyo na ukiangalia idadi hiyo, na sisi tulikuwa tumeweka mawakala kila kituo, mawakala wetu na viongozi wetu. Na kwa bahati nzuri ni shukuru chama, safari hii uchaguzi tulifanya mapema sana kabla ya mchakato wa serikali. Kwa hiyo mpaka tunaelekea sisi kwenye uchaguzi, kwenye kuhamasisha watu kujiandikisha, waliokuwa wanahamasisha ni wenye viti wahusika. Kwa hiyo kipekee tu niseme sisi kampeni tumeanza mapema. Kwa maana nasema hata leo tukiingia kwenye mchakato bila hata kupiga kampeni yoyote, tushachukua vijiji vyote. Kwa hiyo mimi nashukuru chama kiweza kufanya vizuri, lakini ujumla wake pia kwenye jimbo letu tukiachana na kata ya Kiwira, kata ya Kiwira inafahamika kama nilivyosema, sisi leo ni ngome na ngome tumeilinda na iko salama mpaka sasa hivi. Lakini kwa jimbo nafikiri kwa namna ambavyo tunakwenda nayo na trend ambayo tunaenda nayo, kipekee niseme wananchi wa jimbo la Rungwe ni watu wako tayari kwa mabadiliko muda wote. Wananchi wa jimbo la Rungwe ni watu ambao mpaka sasa hivi kitu ambacho wanakiona ambacho wanaweza kikawasaidia ni Chadema kwa ajili ya maendeleo yao na maisha yao kila siku. Na ukiangalia trend ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, katika vijiji mia, jimbo hili na vijiji 100 na vijiji 199, jimbo hili na vijiji 99. Na nakumbuka kipindi hicho kabla uchaguzi haujaharibiwa, sisi tulikuwa na zaidi ya vijiji 40 kwenye jimbo hili. Kwa tutaanzia tulipoishia, tukiacha na uchaguzi wa Magufuli. Safari hii tunahitaji kwamba kama tulikuwa na 40, hebu leo kwenda mara mbili au robo ya jimbo tunakwenda kuchukua. Ukiuhalisia kama wananchi wameshaona kati ya ugiza na mwanga, tuliwaachia CCM kuongoza kwa muda wote, walikuwa full suit peke yao, na tumeona matokeo yao. Hakuna kitu kimefanyika, mitaa imerudi nyuma, barabara mitaani zinasumbua, migogoro kwenye jamii zetu imeongezeka. Ni watu ambao wana uwezo mdogo wa kuongoza, ni watu ambao wana fikra chache sana. Kwa hivyo watu wameshajua. Nafikiri kwa ni mpango wa Mungu tu kuwaruhusu watu waone kwamba hawa watu walikuwa mara nyingi wanajinadi kwamba wao wanaweza kuongoza, lakini tofauti yao imeshaonekana. Kwa hiyo niwaite wananchi wa Rungwe kwamba tumekuja, wanaomba tupokee tena. Sisi na tumaini lao. Nimeongea huko ndani na naongea na hapa. Sisi nafikiri ndio watu pekee ambao tunaweza tukaitoa Rungwe sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine, na kupitia viongozi wetu hawa wa ngazi za chini kabisa. Mimi nishukuru, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kwa nafasi ya udiwani ambayo nimeipata na kuwatumikia wananchi, ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana, na kipekee tu niseme pamoja na yote ambayo yamefanyika, lakini chama kimeendelea vizuri sana, na Chadema ni chuo, kifuatilia vizuri. Mimi nimeanza kuwa Chadema tangu naanza kujua siasa.
Na nimeanza kufuata misingi ya chama tangu nimekuwa naanza kujua siasa. Kwa hiyo kwanza mimi naweza nikashukuru sana Chadema kwa namna ambavyo imenilea kwamba tunakwenda kupigania maslahi ya umma, na ndio mentality ambayo ninayo mpaka leo na mpaka popote ambapo nasimama kwa ajili ya umma wangu. Kiuhalisia, ukiwa wanasema mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama. Unapoona miradi inapata, unapoona kuna maendeleo yanaonekana kwenye kata yangu, ni mapambano vile vile ambayo yanafanyika, lakini ambayo nimepata sana malezi haya, namna kupigania haki zangu, namna kupigania haki za jamii yangu, na namna ambavyo jamii yangu imenilea vile vile. Kwa sababu ukiachana na yote, jamii yangu pia mara nyingi nahisi kama nina deni nalo. Watu wangu wa Kiwira mara zote kama nina deni. Tangu mdogo wamenilea, pia wamenikuza, nitawafanyia nini? Wamenipa nafasi hii. Kwa zawadi pekee na kitu pekee ambacho kiko moyoni kwangu ni kuwatumikia. Ndio maana huwa silali, napambana usiku na mchana kuhakikisha naibadilisha Kiwira na tunaibadilisha mji wetu unakuwa angalau na sisi onekane kwamba kuna watu walipita ambao walikuwa na wivu mkubwa na sehemu zao na jamii zetu. Kwa hiyo ni hicho tu, na Mwenyezi Mungu anatusimamia kwenye maono yetu. Changamoto ni nyingi sana, na ukiwa na hasira unaweza ukazila yale vikao. Yeah, of course unajua kabla ya vikao vyetu tuna vikao tunaita party caucus. Kuna misimamo ya pamoja ya kivyama ambayo sasa huko ndipo ambako kabla baraza haijafanyika inaanza baraza la vyama ambao watu wanawekeana misimamo. Sisi kwa bahati mbaya sana huwa wanawekeana misimamo ya kunizomea barazani. Hiyo sasa ukiwa na hasira na usipojua unachokifanya lazima wanakutoa kwenye njia. Kwa hiyo kuna issue ngumu kidogo kwenye uhalisia wake kwamba kuna mtu unapewa watu watatu wanne kwamba watapambana na diwani wa Kiwira. Wanawekeana misimamo, atachokiongea chochote hakuna kikiunga mkono, atakachofanya chochote hakuna kuunga mkono, ni zaidi zaidi ni kuzomea. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo kubwa ambayo naipata kwenye baraza letu la madiwani wa Rungwe. Lakini ingine ni mawazo yangu, muunganiko wa mawazo yangu kutokuwa sahihi sana kwa hao wenzetu. Kwa hiyo kiuhalisia kuna vitu vingi, kutokuwepo upinzani au kutokuwepo watu wangu wengine wengi kwenye baraza, ni vitu vingi huwa vinakwenda ndivyo sivyo. Kwa uungwaji mkono wa mawazo ambao unaweza kaja nayo ya kusaidia jamii nzima, kwa sababu pia unapokuwa diwani sio, but sometimes huwezi kuwa diwani tu wa kata yako, unakuwa diwani wa wilaya, jimbo zima. Kuna mawazo ya kusaidia kutengeneza jimbo, lakini kwa sababu ameongea mpinzani, ameongea huyu yuko peke yake, basi huyo anafutwa. Kwa hiyo of course ni athari ambazo zinapatikana barazani wakati fulani, na usipojua ndio unafanya nini, inaweza kutoa kwenye njia.
Kiwira inasifika na Kiwira inaenda mbele. Nini ambacho unafikiri kinaifanya Kiwira ifike pale? Kiachana na wewe binafsi, nguvu yako binafsi, lakini nguvu ya watu.
Cha kwanza kama nilivyosema mwanzoni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa ya kuweza kuonana na baadhi ya watu muhimu. Mimi ninachokiamini udiwani sio tu kwenye baraza la madiwani, na hicho ndicho ambacho pengine watu wanafeli kidogo. Udiwani sio kwenye baraza lile. Udiwani unakupa nafasi ya kufungua mipaka sehemu zingine nyingi sana. Kwa hivyo maendeleo ambayo tunaona ya Kiwira yanayofanyika pamoja na yote, lakini kuna watu nyuma ya pazia wengi sana ambao wapo kwenye maendeleo ya kata yetu. Kata yetu ya Kiwira, kipindi cha nyuma kwanza imesomesha vijana wake wengi sana, wako sehemu mbalimbali. Nafikiri kwa wanakosa mtu wa kuweza kuunganisha. Kwa hiyo jambo lingine kubwa ambalo nimeweza kulifanikiwa kwenye uongozi wangu ni kuhakikisha na watafuta wadau na wakazi mbalimbali wa Kiwira ambao wako sehemu mbalimbali, na wakati fulani na wengine hawapendi kabisa hata wasikike kwamba wanasaidia, lakini huwa tunawafikia popote walipo, tunawatafuta na huwa wanafanya vitu vingine vingi sana kwa ajili ya mji wao. Kwa niseme tu, yote kwa yote, mafanikio yote yametokana na uongozi. Kama sijafanya mimi, wanafanya watu kupitia mimi, lakini kwa kuunganisha mimi. Niwafuata watu wengi Dodoma, Mwanza, niwafuata watu wengine Zambia, nje ya nchi kabisa, lakini kwa ajili ya Kiwira. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu kama hivyo ambavyo ni Kiwira inajengwa na watu wa Kiwira wenyewe, lakini kwa kupitia kiongozi wao ambaye ameweza kuwaunganisha.